Asante, asante, asante. Ningetaka tuweze kuappreciate watu wetu waliotuongoza maombi ya asubuhi wakianziwa na Mama Wambui kwa makofi mazuri. Ay, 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 ay. Amen. Now appreciate yourself. Give yourself the best. Give yourself the best. The best, the best, the best, the best. Asante sana. Mungu ambariki na watende mema. Amen. Amen. Sijui nitasema nini kwa sababu tumetangaziwa kuhusu leo ni dedication ya watoto. Na ni vizuri tuseme ukweli, nilitangaza ya kwamba tuko na dedication ya watoto, but I don't know what happened. Sijakumbushwa na pia sijakumbuka. Hata mimi nimesikia tu wakati imetangazwa. Na kuna matangazo kadhaa tulifaa kufanya kabla hatujafanya dedication. There is those matangazo ambayo tulifaa kufanya kabla hatujafanya dedication. Kuna matangazo, kitu ya kwanza, I think mtaniwia radhi, I apologize. Kuna matangazo kama hii ya kwamba before tufanye dedication tunahitaji tuwe na wazazi wote wawili. Before tufanye mtoto dedication tunafaa tuwe na wazazi wote wawili ili wakuje wasimamie mtoto wao. Na kama hawatapatikana, na ni lazima wakuwe wameokoka. Na kwa hivyo kama hawajaokoka wakuje tu, lakini hawatasimamia dedication ya mtoto wao. Kwa sababu it's about faith, na then mtu ambaye hana faith in Christ hawezi simamia mtoto. Hiyo ni ya kwanza. Kama mtoto hana wazazi, basi inabidi yule mtoto asimamiwe na mwalimu wake wa what we call Sunday school. Na pia kuna mahali kwingine hatujafanya, sina majina ya wale watoto. Sijaletewa majina na walimu wa Sunday school wa hao watoto. Kwa hivyo the preparation haiko sawa. Mimi nitawaomba tu kanisa mniruhusu tu nihairishe, na pengine with the combination we together with Sunday school teachers, I really don't know kama Mama Julia ananisikia, simuoni hapa karibu na watoto. With the combination na mwalimu wa Sunday school, atagather all the names, ataniletea, na then atafanya preparation ya kila mtoto, atamtuma kwa mzazi ya kwamba tunahitaji wazazi hiyo siku katika nyumba hii. Na kama mzazi hatapatikana, atatupatia ruhusa yule mtoto asimamiwe na mwalimu wa Sunday school. Inafaa kuwa hivyo, na huo ndio mpangilio. Kwa hivyo mniruhusu tu, Sunday hii ijayo sitafanya dedication, lakini hiyo ingine tutafanya dedication. Please, with a lot of humility, I apologize. Now, Bwana asifiwe. Haya, sasa nipungieni mkono wa heri. Mimi kitu ya kwanza ni kuappreciate mpangilio wa ibada ya leo. Nimekuwa niking'eng'ana sana nijikute ya kwamba tunafanya mambo kwa mpangilio mzuri na bila kufanya kwa urefu sana. Na sasa leo nimeona imeanza kuingia. Imeanza kuingia. Ukiona mhubiri amesimama saa 5 hapo, saa 5 na kitu, ni kumaanisha kila mtu sasa amejumuika ili tukaweze kuboresha sana ibada zetu. Mimi ni matamanio yangu nisiwe tunafanya ibada mrefu ya kuchosha. Mimi ni matamanio yangu ya kwamba tuwe tunafanya ibada sio mrefu sana, alafu tena tunaifanya kwa kuboresha na kwa kufanya with the perfecting. Amen. Bwana asifiwe. So Mungu ambariki sana. Nani anaweza nikumbusha Sunday tulikuwa tunafunza kuhusu nini? Can somebody ajitolee tu anikumbushe Sunday tulikuwa tunasoma kuhusu nini? Usauti tu mahali huku, just shout. Just shout again.
Mwambia mwenzako unity. Na umwambie leo tunaenda part 2 about unity. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa nyinyi mmenianza aje? Simu, ambia mwenzako, na kanisa hii ni mahali ambapo watu huzungumza. Wewe katikati, hii roho ya katikati na hii, mnajua ni nyinyi ninaangalia sana. Msipo ni encourage, mtanisusa chini. Amen. Hapa ni kuzungumzia, hapa ni kuzungumza. It's about speaking to one another. Hebu ni test nione kama mtakubali tuzungumze. Ambia mwenzako it's about unity. Haya, sasa hiyo nimeipatia 30%. Jaribu ufikishe 70%. Ambia mwenzako neighbor. Bado. Sema ah. Ambia neighbor it's about unity. Yani umoja. Amen. Bwana asifiwe. Ninataka niende part 2 about unity, na ningetaka niweze kuwekewa Philippians 2 verse 2 in a Living Translation. Living Translation Bible. Living Translation Bible. Na nitashukuru sana. Mtanisaidia kusoma na mimi nihubiri? Haya, mtanisaidia nyinyi mnasoma mimi ninahubiri? Hebu semeni kwa sauti, mtanisaidia? Haya, bas, one to go. Bado haujajitolea. One to go. Then make to... Hey, kwani mumepotelea wapi? Tungali tunasoma ama mumeanza kuongea na ndimi? Unajua mnaweza anza kusoma mjazwe mara moja na ndimi. Hii ni Kiingereza, eh? Don't make mistake, ufikirie ni mother tongue. Hii ni Kiingereza na ni ya utafsiri wa Kiingereza cha New Living Translation. Bwana asifiwe. Tusome please, nisaidieni kusoma. One to go. Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another, and working together with mind and purpose. Sasa ninataka nianze very simple, very simple. Sio lazima nianze na sauti ya juu sana ili uelewe ya kwamba nimeanza kuhubiri. Already I have started to teach. In order to be united, there must be three things. There must be three things. Ile hali ama sababu ya kutufanya tuwe sisi ni kitu kimoja, lazima kuwe na mambo matatu. Lazima kuwe na mambo mangapi? Ambia mwenzako mambo ni mangapi? Ati ni mangapi? Bwana asifiwe. Lazima kuwe na mambo mangapi? Haya, sasa ndani ya Bible iko na what we call a hidden meaning na ile iko about ni exposed meaning, ile ya iko juu kabisa, inaonekana na kila mtu. Na sasa mahali ambapo tumesoma kuna those three things. Na sasa ninataka kutest your intelligence, nione kama utaziona those three things. Nataka tusome tena nione kama utaziona. Ni hapo hapo utanifanya nijue wewe ni mtu mwenye hapa ako juu sana. Amen. Tusome sisi wote. One to go. Ni nani ameona kakitu katika those three things? Ni nani? Thank you very much. Hata nyinyi wengine mumeona. Ambia mwenzako ili tuwe kitu kimoja, tuwe united. Ili tuwe united, lazima tuwe na mambo matatu. Bwana asifiwe. Mwambie moja ni agreement. Agreement. Munaiona mahali? Munaiona mahali?
Nataka tusome, tukifika mahali iko msimame, msizidi hapo. One to go. Then make me truly. Ni nani huyo hasomi jameni? Nataka tusome tena, ambia mwenzako leo ni kusoma about unity. Tusome, tukifika mahali agreement iko or agree iko, ukiisoma unanyamaza. One to go. Then make truly happy by kitu ya kwanza, one step in unity. Kama mnataka kanisa hili tukue kanisa ambapo we are well united, tukue ya kwamba sisi tuko kitu kimoja. First level of unity is what we call agreeing together. Agreement. In the book of, utaweka hii alafu tena utarudi tu kwa hii. In the book of Amos 3 verse 3. Amos 3 verse 3. Nataka tuisome tu. Nataka tuisome tu kwa kifupi alafu tena tutaweza kuendelea. Tusome, nisaidieni kusoma. One to go. Can two people walk together without agreeing on the direction? Uliza mweza. Si hiyo ni swali? Ukiona hii, ukiona nini? Si unisaidie kuchora. Ukiona nini? Ichore vizuri. Ukiona hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Sasa nataka usome kana kwamba unasomea your neighbor. Alafu tena jibu ikue yes or no. Ikue yes or no. Kwa hivyo tarajia kujibu. Kwa hivyo utasoma hivi kama bado unamwangalia. Jicho moja isome, ingine imwangalie, ili utarajie akujibu. Bwana asifiwe. Mwambie neighbor, kuwa tayari nikuulize swali. Bwana asifiwe. Niko na swali kwa Bwana asifiwe. Basi tumsomee ili ugoje akujibu. One to go. Can two people walk together without agreeing on the direction? Chairman, umewachwa nyuma kidogo. Umeachwa, nimeona umeachwa nyuma. Wachani sisi zote tukuje hapa kanisani. Ambia neighbor, wacha sasa turudi kanisani. Bwana asifiwe. Na umwambie neighbor, niko na swali kwako. Haya, sasa tumsomee neighbor. One to go. Can two people walk together without agreeing on the direction? Neighbor nijibu. Neighbor nijibu. Neighbor nijibu. Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Mwambie unity is about agreeing together. Bwana asifiwe. Na Biblia inauliza ya kwamba kama watu wawili waweza wakaandamana na kuenda katika safari kama hawajasikizana. Waweza jameni? Waweza jameni? So the first step of unity is agreement. Is all about agreement. Na leo hii kanisa nawazungumzia hii. Kama mnataka kanisa letu liwe kanisa ambapo tuko na umoja, a united church, a togetherness church, a oneness church. Kama mnataka tuwe hivyo, lazima tu agree. We must agree. We must agree. We must agree. Amen. Lazima tu agree ya kwamba sisi tuko hapa with one motive, a motive of praising, honoring and worshiping our God. Kama uko hapa kufanya biashara, we are not agreeing. Kama uko hapa kuibia watu mali za wenyewe, we are not agreeing. Kama uko hapa ukiwa na lengo lingine apart from seeking God's face, we are not agreeing. Lazima tu agree with one thing, ya kwamba sababu ambayo imetuleta hapa ni sababu tu ya kumtukuza Mungu. Ingelikuwa ni biashara, hatungekuwa mahali hapa. Ingekuwa ni mambo zingine, Ambapo sarakasi hatungekuwa mahali hapa. Now we are here because we are in one agreement. Tuko na lengo moja. Tuko na lengo moja. Bwana asifiwe. Hata tu wakati ambapo tuna join watu wakue kwa harusi, unasikianga ya kwamba tunawaambianga repeat after me. Those are the vows. Ya kwamba sema nyuma yangu, nitakupenda, nitakupenda. Nikiwa na pesa, nikiwa na pesa. Nikiwa sina, nikiwa sina. Mali yangu itakuwa yako. Hiyo inaniguzanga jameni. Hiyo inaniguzanga we. Kwanza wakati ambapo ninaambiwa sign the second of king, ninaandika Esther Wamaitha. Ninasemanga ororo, the power of agreement. The power of what? The power of agreement. And it is true. Na leo ningetaka kusema hivi, sitakufa na sitaenda mbinguni haraka. But once you hear Pastor Kim is no more, the second of king of my property is Esther Wamaitha. Not my brother, not my mother, is Esther Wamaitha Mburu. Hey! Hallelujah! Hey! Ambia mwenzako the power of agreement. Bwana asifiwe. Na unajua the reason why Esther Wamaitha can own my property is because I agreed. I agreed. Nilikubali na tukakuwa na makubaliano. Na sasa kukakuwa na what we call ownership. Ownership. Kukakuwa na ownership. Wakati ambapo tumekubaliana, there must be a ownership between me and you. Mimi nakuown, wewe unaniown. Ndiposa ninakuitaga ndugu yangu ndani ya Kristo, na wewe unaniita pastor wangu ndani ya Kristo, kwa sababu unaniown. Ndani ya agreement kuna ownership. Kuna ownership. Kwa hivyo ukikeuka kidogo, you are betraying me. Una betray or you are betraying my church, kwa sababu ninakuown. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ninakuown. Sasa hiyo kukuoni na Kiswahili ni gani? Kuna kitu nakudai zameni, eh? Si ni kama kukudai. Si hiyo ni kweli? Bwana asifiwe. Ndiposa nikikukuta mahali kama uko na shida lazima nisimame, kwa sababu ninakuona. We have agreed. We are working together. Mwathani arogocwo. Are we together jameni? Ambia basi, rudia hapo mwambie mahali kuna umoja kuna masikizano. Bwana asifiwe. Yes, kuna masikizano. Ambia mwenzako la pili. Ambia mwenzako is about unity. Sasa another point, in order to have unity, there must be love. Lazima kuwe na upendo. Ambia mwenzako ndani ya unity kuna mambo sasa mawili. Together, agreement and love. Amen. Bwana asifiwe. Si hata niwaulize tu just a practical question. Niwaulize tu. Kuna watu wanaweza kuwa united and among them there is no love. Si munijibu jameni. Fungua tu mdomo. Si munijibu tu kwa gesturing. Kwa sababu nimewaambia mfungue mdomo mumekataa. Basi nijibu kwa gesturing. No, no inakuanga aje? Gesture ukiniambia no. Ebu just gesture. Ni nini? Si ni hiyo? Hallelujah. Ili tuwe na umoja, lazima tuwe tumependana. Turudi pale pale tu our key verse. Let us read it together. One to go. Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako mahali kuna umoja kuna lazima kuwe kuna upendo. Please, my people, where are my youth here? Last time you are just encouraging me. Last time my son here, Aaron, I was hearing the impact from you. My drum set man there, you are not acting like you. Eh? Kama wewe, hauchezi kama wewe. Hiyo ni direct one, eh? Cheza kama wewe hapo, eh? Si ndio? Amen. Kanisa lote lazima tuweke hapo mahali kuna point mnasema a bigger amen. Amen. Bwana asifiwe. Hebu nisomeeni hii verse tena. Mimi nitakaa hapa mpaka muridhike.
Hebu nisomeeni hapa tena. Want to go. Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly. Simama hapo. Hivyo inamaanisha no hypocrisy. In agreement, no hypocrisy. Unajua kuna time saa zingine naonanga huanga tuna agree, but other people, they have a lot of hypocrisy. The hypocrisy. Na ndani ya agreement there is no hypocrisy. Kama tumesikizana, tumesikizana. Bwana asifiwe. Tunaishi nyakati ambazo ni za neema. Nyakati ambazo ni za neema. Mahali ambapo tunasema ya kwamba hakuna sheria ndani ya neema. But let me tell you, wewe ukasikiza neema vizuri, uiangalie vizuri, utasikia kuna kasheria kadogo. Kuna kasheria. Kwa sababu mahali ambapo tunaambiwa ya kwamba agreeing wholeheartedly, agreement ni nini inatengenezaga sheria? Watu ambao wamesoma soma kidogo, ni nini inatengeneza sheria? Na wenye walisoma CRE, mahali ile kitu inatengenezaga sheria ni agreement. Ile kitu tumesikizana imetengeneza nini? Sheria. Kwa hivyo usiseme ya kwamba tuko wakati wa neema tu. Jua ya kwamba ndani ya neema kuna kasheria kwa njia ya kiungu. Bwana asifiwe. Yes, mtu asiseme ya kwamba tulisikizana 50 na wewe ukakosa kutoa, ya kwamba wewe hatuwezi kuambia tuletee. Wewe tulisikizana na by kusikizana tukaweka kasheria, kwa sababu ndani ya kusikizana kuna kasheria fulani. Bwana asifiwe. Kuna kasheria fulani. Tukisikizana ya kwamba kanisa is about holiness, hiyo tumesikizana. Tukukuta na hapa wewe unalalaga mtaro, asubuhi ndio unafikanga kwako. Wewe uko na wake wanne na tumesikizana is about holiness. Wewe uko na waume wanne. Unajua kuna mama aliishi kusema ya kwamba mimi niko na 6 men. Anasema ya kwamba mmoja ni wa kulipa rent, mwingine ni wa kajugo right, mwingine ni wa kusomesha watoto, mwingine ni muhadi Samantoro and six pack, ni yeye nalinganga na yeye nikitembea mtaa. Na mwingine ndiyo baba watoto. Sasa hebu sikiza hii. Kama uko ndani ya kanisa hili and yet una kazi yako ni kujichafua chafua na huko, in the Mountain Movers Church, PEFA Church is where we agree that the holiness is our target. Hallelujah. Jameni, usituharibie kanisa ukusemekanange ya kwamba kanisa ya makahaba, kanisa ya watu the snatchers of others' husbands. Oh God. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kanisa letu la Mountain Movers tumesikizana kama washirika, utakatifu na usafi ndio lengo letu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua watu wanasemanga ya kwamba nitatembea kanisa fulani kwa sababu huko ndio kuna kuanga na tusichana turembo turembo, wamama warembo warembo. Kama uko hapa with that motive, with that aim, let me tell you, uko mahali ambapo yes, kama uko hapa ukiwa na nia ingine, basi we are not in agreement. We are not in agreement. Hapa tuko na agreement na watu ambao wanatafuta utakatifu. Ambia mwenzako, is about agreeing wholeheartedly. Please, the voice is so much minimized. Ni kwa nini unachunja hiyo voice? Ni kwa nini unaichunja? Ingelikuwa ni Gachagua anapita hapa, ningekuona at your topest voice volume. Hebu nikuone. Kwa hiyo ambia mwenzako, Mountain Movers is a church where we agree wholeheartedly. Basi nisaidie kuhubiri. Utanisaidia kuhubiri jameni? Nisaidie tu jameni. Utanisaidia kuhubiri jameni? Nisaidie tu, nionyeshe kwa mkono wako. Utanisaidia kuhubiri?
Amen. Uliza neighbor, neighbor. Wakati ambapo tunasemanga tutafanya kaharambee. Muulize tu, wakati ambapo tunasemanga tutafanya kaharambee, ni kwa nini kiti yako inakuwaga empty? And Mountain Movers is a place where we agree wholeheartedly. Amekujibu hiyo? Amenyamaza, eh? Wewe usimuongeleshe, nyamaza tu hivyo. Muulize neighbor, we agreed ya kwamba tutakuwa na mid week fellowship. Ni kwa neighbor, ni kwa nini sikuonangi? And we agreed wholeheartedly. Oh, mwambie unity. There must be agreement with all your heart. Mwambie unafiki. Hebu jiguze hapa, sema unafiki ndani ya moyo wangu. Catch fire. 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 In Jesus' mighty name. Nataka ushike neighbor yako mkono. Just shika neighbor yako mkono. Mshike tu mkono kama tu unajua tuko pamoja. We are green in this. Chukua mkono wa your neighbor. Mwambie, shika tu hata huyu, mshike tu. Mwambie from today we have agreed that we are brothers and sisters in PEFA Church Mountain Movers. And we have agreed wholeheartedly. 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 Pigia Yesu makofi. Shararararararo. In the name of Jesus. Muonyeshe hivi. Leo mruhusu tuhubiri na nyinyi. Muonyeshe hivi kama ishara ya kukataa. Mwambie ndani yangu hakuna unafiki. Kati yangu na wewe ni ndugu na dada, ama ndugu na ndugu, ama dada na dada ndani ya Kristo. Mwambie dada na dada, dada na dada, dada na dada ndani ya Kristo, ndugu na ndugu, ndugu na ndugu ndani ya Kristo. Hakuna unafiki. It's about wholeheartedly, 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 wholeheartedly. Wewe wholeheartedly, wholeheartedly. In Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Where there is unity, there must be agreement. Lazima kuwe na kitu tumesikizana. Amen. Makubaliano. Lazima kuwe na makubaliano. Kwa hivyo ukiona nikikeuka na kile kitu tumesikizana, tukiwa tumesimama katika madhabahu haya, jua ya kwamba we are not in agreement. Wewe pengine ulikuwa mpitaji tu, ulikuwa mpitaji, lakini ukaona kanisa maridadi pale limejawa na vioo, ukasema wacha niingie pale nione ni nini kile wanafanya. Lakini haswa kama wewe ni mshirika wa hili kanisa, lazima tuwe na makubaliano. Lazima tuwe na makubaliano. Ili in order to be united, we must agree. We must agree. Bwana asifiwe. Hiyo tu nimerudia hapo. Ya pili tulisema where there is unity, there must be love to one another. Upendo kati ya mmoja na mwingine. Bwana asifiwe. Si jameni uambie mwenzako, ili tukue pamoja, ili tukue pamoja lazima tupendane kama ndugu ama dada ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Lazima tupendane. Bwana asifiwe. Hebu niwekee in the book of 1 John 4 4. Hebu kwanza niwekee John 13 34 to 35. John 13 34 35 34 and 35. Tusome sisi wote, want to go.
Bado. Hebu nionyesheni ni nani kati yenu alikula school fees? Hakuna. Basi kama hakuna, kubali kutumia school fee. Tumia school fees. Hata kama haikuenda sana, we tumia yenye ilionekana. Want to go. So now I am giving you a new commandment. Love each other just as I have loved you. You should love each other. Hapo ninafaa kuhubiri jameni? Si imejileta jameni? Si imejileta? Ama mnataka tu niongeze yangu? Si imejileta tu. Self explanatory. Ebu sasa nataka ili uniondoe kwa kukuambia. Nataka usomee neighbor. Na umwanze na kumwambia neighbor ili tuwe kimoja. Simwambie hiyo ni Kiswahili kizuri. Mwambie hiyo ni Kiswahili kizuri hiyo. Mwambie neighbor, jirani, ili tuwe kimoja lazima tupendane. Alafu tena umwambie sikiza hii neighbor. Basi si umsomee. Want to go. So now I am giving you a new commandment. Love each other. Awe, sikiza, tukifika hapo kwa love each other unafanya kama unaguza pande zote mbili. Watu wenye upande wa left unawaguza, watu wenye uko upande wa right unawaguza. Kwa hivyo hapo nataka uringe. Nimekupatia permission uringe kidogo. Hallelujah. Sasa unaguza upande huu, unaguza upande huu. Hiyo ndio each other. Want to go? Tusome tena. So now I am giving you a new commandment. Love each other just as I loved you. You should love each other. Ambia mwenzako ni upendo. It's a new commandment. Ambia mwenzako it's a new commandment. Na Biblia inasema ya kwamba lazima tupende kila mtu. Bwana asifiwe. Niwaulize swali mtanijibu. Nionyeshe tu kama utanijibu. Nionyeshe tu. Nikisema, nikikuuliza unasema no or yes. Biblia imesema tupendane Wakikuyu kwa Wakikuyu. Kwa nini sauti imeenda chini hivyo? Are you tribal? Are you tribal? Ndani ya kanisa ya Mungu, Mountain Movers, kuna tribalism? Sasa si unijibu vizuri with the topest volume of your mouth in Jesus' mighty name. Ni watu wa mlima kwa mlima wameambiwa wapendane. Okay. Ni akina nani wanapenda ugali sana? Wanaitagwa aje? Wanaitagwa aje na lugha ya kisasa? Wanaitagwa aje? Ni wao tu wameambiwa wapendane kati yao na wao. Ni akina Aran. Ni akina Aran na kwao kwote na huko wameambiwa wapendane. Akina Ochieng. Ochieng si ametoka kule. Kule wanakulaga kaugali with just a single fish. Kaomena kamoja kanaweza kula kilo moja. Sasa si unijibu jameni. Ni Wajaruo kwa Wajaruo wameambiwa wapendane. Anijibu vizuri jameni. Biblia imesema kuhusu nani? Each, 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 each. Pigia Yesu makofi. Sasa niwaulize, ni wenye mali kwa wenye mali wameambiwa wapendane? Ni wenye wako na gari wameoni gari. Sasa Pastor Kimu ameingililia hapo kidogo. Ni mwenye gari, ni mwenye ameoni gari, ama mwenye hajaoni gari wameambiwa, ama mwenye ameoni, ni mwenye the owners of vehicles wameambiwa wapendane. Ni wenye wameoa na wenye wameoa wameambiwa wapendane. Oh, tupende mpaka wanarika. Wanarika watupende, hata sisi tumeoa. Hata sisi ambao tumezeeka watupende. Hata sisi ambapo hatuna sheng, hatujui sheng. Wenye wanasemanga bashu.
Bashu, yani acha nikuambie Bashu amefanya hivi, eh? Unajua sasa ameninoki, eh? Ameninoki. Bwana asifiwe. Hata sisi ambao hatuna those language na hatusijui bado tunafaa kupe. Ni wenye wako na afya njema kwa afya njema, ama wameambiwa wapendane. Hata mwenye ako huku na hako na afya njema, Biblia imesema aje? E love each other. Are you included hapo kwa each other? Are you included? Do you ought to be loved? Are you supposed to be loved? Ambia mwenzako hata mimi nahitaji kupendwa. Ah, we, hapana, hatutahubiri hivyo. Ni lazima tuhubiri vizuri. Lazima utuhubiri vizuri pamoja na wewe. Ambia mwenzako I qualify. Upande huu jameni. Wasemanzi hawa Sunday wawekwe kule, wale wawekwe huku, kwa sababu hapo hawa hawaniogeleshi. Hawa hawaniogeleshi, nataka muniogeleshe. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, kanisa lote, ambia mwenzako, ninahitimu kupendwa. Hebu sema kwa voice kubwa, ninahitimu kupendwa. Na mtu mwenye anahitimu kupendwa si hata anatoanga tu maringo kidogo. Si unafaa kutoa kama maringo kidogo. Mtu mwenye anahitaji kupendwa na hata anajipeperusha hivi. Unajipeperusha hivi. Ama unasema ile ya kuonyeshana kitu ni kizuri ni gani? Ni gani? Ni gani Betisi unionyeshe ile kitu ya kuonyeshana kitu ni kizuri. Amen. Sasa ambia mwenzako na ujipeperusha hivi umwambie, oh, ninahitaji kupendwa. I qualified to be loved in Jesus' mighty name. Kanisa la Mountain Movers, can I ask you a question? Can I ask you a question? Kunaye mtu ndani yetu tunayemchukia? Nijibu tu kwa nguvu mingi. Kunaye mtu ndani yetu tunayechukia? Kuna ubaguzi kati yetu? Biblia imesema aje? Saidie kusoma. One to go. So now I am giving you a new commandment. Love each other just as I you. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako mahali kuna umoja kuna upendo. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo utakapoona ya kwamba upendo umepungua miongoni mwa watu wa Mungu, jua ya kwamba direct ushirika, umoja, unity imeanza kutingizwa. Imeanza kufanya nini? Imeanza kutingizwa. Wacha nisome one verse alafu tena tutaweza kuendelea. First John 4:7 and 8. Amen. First John 4:7 and 8. Tusome sisi wote, one to go. Nisaidie kusoma jameni. Hebu someni tena, one to go. Dear friends, let us continue loving one another. For love comes. Anyone who loves is child of God and knows God. Two things. Two things. Or three things in this. One, dear friends, wapendwa wenzangu, wacheni tukae kwa upendo. Loving one another. That is one. Two, because love comes from who? Comes from who? Comes from who? Three, anyone who loves is a child of who? Of who? Can I give me the opposite of that? Don't shout. But can you try to frame and phrase the opposite of that? The opposite of that? Of that. Mwambie mwenzako mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Matatu inaonyeshanangwa hivyo. Inaonyeshanangwa aje? Hivyo. Naye mambo manane ni hivyo. Bwana asifiwe. Sasa nataka uonyeshe mwenzako mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Tumsomee. Na tukisoma ya kwanza tunamwambia that is one. One to go. Dear friends, let us continue loving one another. One. Two, for love comes from who? God. Mwambie two.
Anyone who loves is a child of God. Sasa enmity comes from the devil. Zingine unaonanga watu wamechukiana tu. Hata Biblia inasema hata wanasemanga, they even confess. Wanasemanga ya kwamba ule mtu nasikianga namchukia sana. And I think such a language haifai kutoka kwa kinywa cha mwokovu. Hata kama amekukera namna gani, such a language should not be uttered by a saved person. Biblia inasema ya kwamba wanayependa ama wanayependana ni wana wa Mungu. Love comes from God. Love comes from God. And today, people of God, the Mountain Movers family, ninataka kuwapembeleza na kuwasihi sana, niwaambie kama mnataka kanisa hili letu na hii jamii yetu, amen, kama mnataka iwe ni kanisa ambapo kuko na unity, lazima tuwe na upendo kati ya mmoja na mwingine. We must love one another. Love one another. One love one another. And ningetaka uchukue hii ujiulize, ndani yako kuna upendo? Ndani yako kuna upendo? Wewe unakuanga na upendo ndani yako? Jiulize tu hiyo. Na unajua one of the signs that haunanga upendo ni what we call one, isolation. Unatakaga kujikalisha. Haupendi kukaa na watu, isolation. Two, ambayo inaonyeshananga ya kwamba you don't love people is what we call the bitterness of heart. Uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo. Kila mtu ukimuona umekasirika na yeye. Hata mgeni na haumjui, hujawahi muona, lakini bado uko na machungu juu yake. That is a sign that you don't love people. You don't love people. Another sign that you don't love people is that hauingianagi na wao. Hauingianagi na wao. Hauingianagi na wao. Another thing that you don't love people, you don't comply with the agreement. With the agreement. You don't comply. You don't comply. And today I want to tell you today in the name of Jesus, ya kwamba love comes from God. Now where there is love, there is unity. Where there is love, there is unity. Ambia mwenzako na ingine sasa. Amen. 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 Tumesema ya kwanza, where there is unity, there must be agreement. Where there is love, there must be love. Where there is unity, there must be agreement. There must be love. There must be a common purpose. Common purpose. Lengo moja. Mahali ambapo kuna umoja, where there is unity, lazima watu wawe na lengo moja. Common purpose. Common purpose. Let us go back in the book of Philippians 2 verse 2. Philippians 2 verse 2. Let us read together. One to go. One to go. Haya, tusome sisi tena. One to go. Then make truly, tusome tena. Then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another, and working together with one mind and purpose. Lengo ni mo? Lengo ni gani? Sasa nisiwe mimi nimekuja hapa kutafuta Mungu na wewe ukuwe umekuja hapa kufanya kitu kingine. Nisiwe mimi nimekuja nimeanza jamii lakini my wife ako na lengo ingine. Bwana asifiwe. Ili tukalishane na my wife. Na sasa tuko na miaka sasa. Tumiaka sio twingi sana lakini tuko na tumiaka. Ninaweza ringa sasa. Kwa sababu kuna wengine walioa one night. Kukakuwa shida. Kuna mwingine nilisikia akisema na alikuwa amejazwa na roho. Akioleka alikuwa amejazwa na roho. Na hata saa hii bado anasemanga amejazwa na roho na ni kweli. Lakini alifanya harusi yenye iligharimu more than 2 million Lakini walioana for 59 days. Sasa kama mimi niko na miaka na bado niko na huyu mtu wangu, hamuoni hapo Mungu wako? Hamuoni Mungu amenisaidia? Ama mnafikiria ni easy? Mnafikiria ni easy? Mnafikiria ni rahisi? Eh? Kuamuka naitishwa mambo mapondozi, naitishwa kakitu kazuri. Unajua saa zingine nikiona simu ya my wife najuanga woi. Next ni kuulizwa simu yako M-Pesa inakaaje? Eh? Bwana asifiwe. Na saa zingine anakaanga hivyo, ninaona kwa WhatsApp. Naomba tu ataangaliwa. Naonanga kwa WhatsApp, ninaona kitu amenitumia na haogeangi. Akienda akute a very good dress, anaipiga picha na anaweka na ananyamaza. Najijazia mimi. Najijazia nani? Najijazia mimi. Na mimi najifanya bubu. Najifanya nini? Bubu. It's not easy bana. It's not easy. It's not easy. Sababu za kufanya watu watorokanwe na watokanwe ziko, eh? Lakini moja yake we have the same purpose. Tuko na lengo moja. We must make a strong family. Is it a strong one or not? Mnaionaga aje? Si mtoe tu mahesabu haraka haraka tumalize. Mnaionaga aje? Is it a weak family or a strong family? Inapendeza ama ipendezi? Unaweza iiga ama huwezi iiga? Mwambie there must be three things in order people to remain united. Kwani ni nini? Kwani sauti imeenda aje? Three things. One is agreement. Two is love. Three is common purpose. In Jesus' mighty name. Kama uko hapa na uko na lengo ingine, wewe, sikiza hii. Kama uko hapa na umekuja kumenyana na vibeti vya wamama na waleti za wazee, I'm telling you today, God will forgive you, but you must pass through punishment. In the name of Jesus. Lazima upitie a certain punishment. Kwa sababu umekuja mahali ambapo hatuyuko na lengo moja. Common purpose. Sasa nataka nimalize na kuwasomea maandiko marefu na niketi chini. Na si ni nyinyi mtasoma. Only 7 verses. 7 verses alafu tena niketi chini. Ujumbe haujaisha. Bado chakula si ziko kwa msufuria. By fire, by force, the Mountain Movers family must remain united. It's not tafadhali. It's not tafadhali. It's not tafadhali. We must remain united. We baba kwa wanono. Weusi kwa weupe. Matajiri kwa masikini. Wanaojibeba na wasiojibeba. We must remain united as long as we are Mountain Movers family. If you agree, say amen. Say amen. Say amen. Genesis 11 from verse 1 to 7. Niketi. Mkimaliza kusoma hii, naketi in Jesus' mighty name. Naketi tu. Nisaidieni tu kuisoma with loud voice. One to go. Na mtu wetu sasa upelekane na sisi sebaba. Hebu ebia mwenzako sasa hii ni ya kumalizia. Mwambie finishing power. Mwambie finishing power. Finishing power. One to go. Tusome one to go. At one time, all the people of the world spoke same language and used the same words. As the people migrated to the east, they found a plain in the land of Babel and settled there. They began saying to each other, let us make brick and in this region and start higher. Then they said, come, let build a great city for one ourselves with a tall This will make us famous and keep us from being scattered or But the Lord came down to look at the city and the tower the people were building. Look. Hebu sikizeni hiyo. Huo ni nani amesema hivyo? Ni nani amesema hivyo? Ameshangaa. Si hiyo ni alama ya nini? Hiyo ni alama ya nini? Ambia mwenzako the power of unity. The power of what? Haya, tuendelee. He said, look, tuendelee, huh? Look, he said, the people are united. The people are what? Tuendelee. And they are speaking the same language. After this, nothing they set out to do will be, will be, will be, will be. Bwana asifiwe. Sasa nawauliza mnanijibu. Cathedral tukiwa united will not be, will not be, will not be, will not be. Tukisema cathedral tunajenga with unity, itakuwa impossible kweli? Si itakuwa possible? Bwana asifiwe. Tukiwa ya kwamba mtu mmoja wetu akishikwa na kitu hapa, tunaambiana with unity, tunamkomboa. Itakuwa impossible? Itakuwa impossible jameni? Bwana asifiwe. Hawa watu walisema wanajenga nini? Mnara wa Babeli. Mpaka ikamfanya Mungu ashuke kutoka juu mbinguni. Akasema, hebu niende nikaone what is these people are doing with that unity. Ni nini hii wanajenga? With one language. Biblia imesema one language. Where there is unity, there must be one language. There must be one language. Hello? Bwana asifiwe. Mungu akashuka. Ambia mwenzako umoja unafanyanga Mungu ashuke. No, but no wonder the Bible says where there is two or three, God is where? Is there. Because unity attracts God. Unity attracts God. Umoja huvutia nani? Huvutia Mungu. And where there is unity, there is no impossibilities. There is no impossibilities. And today, in the name of Jesus, being standing on this altar, I want to unite everybody in this church with oneness, with unity, with one agreement in this church, in the name of Jesus. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. In PEFA Church Mountain Movers, everybody remain upstanding. Upstanding in the name of Jesus Christ. We are going to do a spiritual declaration. Spiritual declaration in this church. Amen. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Oh. Amen. Amen. Ambia, sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, help us to remain united.
To remain united.
To remain united.
To remain united.
As a family.
As a family.
Of PEFA Church.
Of PEFA Church.
Mountain Movers.
Mountain Movers.
Oh God, I want us to do that declaration with loud voice. Just weka energy kidogo. Say, Mungu Baba, kwa jina la Yesu,
Mungu Baba, kwa jina la Yesu,
give us spirit
give us unity
of unity.
Of unity.
Help us to remain united.
Help us to remain united.
In the name of Jesus.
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 Dear Lord Jesus,
Dear Lord Jesus,
we pray for the spirit of agreement.
We pray for the spirit of agreement.
Please continue. We pray for the spirit of agreement.
We pray for the spirit of agreement.
Help us to agree.
Help us to agree.
As a PEFA Church,
As
PEFA Church, Mountain Movers.
Mountain Movers. In the name of Jesus.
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 Oh God, we thank you.
God, we thank
We thank you, Jesus. Every spirit, with a loud voice, every spirit.
Every spirit Of division.
of division. Among us.
Among us.
As a PEFA Church.
As PEFA Church.
As a body of Christ.
As the body of Christ.
We rise against you.
We rise against We rise against In the name of Jesus.
We rise against you. In the name of Jesus. No more division.
No more division
among the people of God
among the people of God
in this house, in the name of Jesus.
in this house, In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Please say as you mean it. Fanya kama declaration. This is a spiritual declaration. Oh God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, hakuna mgawanyiko katika nyumba hii ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu, hakuna mgawanyiko katika nyumba hii ya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Tutakuwa kanisa ambapo liko na lengo moja na one language, one language.
Tutakuwa kanisa ambalo liko na lengo moja na one language, One language,
Ambia watu wawili watatu, one language, Unity.
one language,
Ambia mwenzako unity, one language and agreement and love to one another in the name of Jesus.
Unity, one language, and agreement and love one another In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. In Jesus' mighty name. Oh God. Shika mwenzako mkono. As I unite the church, as I unite the church, as I unite the church. Shika mwenzako mkono. Just mchukue mkono wako. Chukua tu mkono wa mwenzako. Kama umeshika mtoto inaeleweka. Inaeleweka. Sema Mungu Baba, with that top of your voice. Sema Mungu Baba,
Baba,
kwa njia ya kushikana mikono,
kwa njia ya kushikana mikono, hii ni ishara
hii ni ishara ya kwamba tunahitaji na tunataka na tunadai na tunaomba umoja ndani ya kanisa hili.
ya kwamba tunahitaji na tunadai na tunaomba Ndani ya kanisa hili.
Kwa jina la Yesu tunaomba umoja na kusikizana na upendo na lengo moja na one language miongoni mwetu kama PEFA Church Mountain Movers Family.
Kwa jina la Yesu tunaomba umoja kusikizana upendo lengo moja one language miongoni mwetu kama PEFA Church Mountain Movers kwa jina la Yesu, wewe roho mchafu wa shetani,
Kwa jina la Yesu, wewe roho mchafu wa setani, roho wa kutenganisha, roho wa division, ondoka sasa, kwa sababu tumekunyima nafasi miongoni mwetu.
roho wa kutenganisha, roho wa division, ondoka sasa, sababu tumekunyima Miongoni mwetu sisi ni kitu
Sisi ni kitu kimoja, sisi tuko na lengo moja, sisi tunapendana, hakujalishi kule tumetoka,
sisi tuna lengo sisi tunapendana, tunaishi kule tumetoka,
hakujalishi rangi ya ngozi yetu, sisi tuna upendo kati ya mmoja na mwingine bila kujalisha chochote.
tunaishi ndani yetu, sisi tuna upendo kati ya mmoja Bila kujalisha,
Tumejiunganisha na upendo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
tumejiunganisha the name of the Holy
Pigia Yesu makofi. Oh, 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 oh. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Sasa nataka kama wewe ni mtu mzuri na memory. Nataka sasa utest your memory. Just test your memory. Testing, asema memory testing. Memory testing. Sasa nataka umwambie agreement, love, the
Common purpose.
Common, Common.
Purpose.
Nataka uambie watu watano. Ukitest your memory. Ambia mwenzako memory testing.
Memory testing.
Memory testing.
Memory testing.
Ambia mwenzako memory testing.
Memory testing.
Aya, sasa ni practice agreement, love,
Agreement, love, on
common purpose and one.
Language.
Sasa semeni nisikie.
Agreement, love, common purpose, one language.
Tena.
Agreement, love,
Sasa si umalizie ya mwisho, will make unity
We make unity.
or will make us united.
Will make us united.
Kwa sababu hatukuwa tumeweka hako, si turudie sasa yote ili tuweke hako. Ambia mwenzako memory testing.
Memory testing.
Nina ambia mwenzako na ambia watu tano. Na sitakosea.
Na sitakosea.
Nitasipanga kwa mfululizo mzuri.
Nitasimama na
Mwambie nitasipanga vizuri.
Nitasimama.
Mwambie ni memory testing.
Memory testing.
Haya, tuanze pale juu. Agreement, love,
Common purpose, one language will make us united.
Haya, another one ya mwisho.
Agreement, love, common purpose, one language will make us united.
Love, Sasa nataka uambie watu tano na usiibie, usiibie watu tano. Tembea sasa kwa kanisa, tembea watu tano, jipime sasa. Pima, pima your memory, pima your memory, pima your memory, pima you, kuja mwalimu hapa. Niambie sasa nisikie na microphone watu wakisikia. Ehe. Agreement, love, common purpose, one language. Thank you. Na mimi nikuambie agreement, love, common purpose, same language will make us united. Ambia huyu, huyu hajajua, huyu hajajua. Ambia wewe, ambia mwenzako, ambia mwenzako, ambia mwenzako vizuri. Tembea kila mahali, tembea kila mahali, tembea kila mahali, tembea kila mahali. Oh, memory testing, memory testing, memory testing, memory testing, memory testing, memory testing. Watu wa praise and worship mrudi hapa. Memory testing, memory testing. Ambia wewe, umeambia wawili tu. Wewe hujaambia mtu. Endelea, endelea, endelea. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Watu wa praise and worship mnaweza rudi hapa. Mnaweza rudi hapa. Mnaweza rudi hapa. Mnaweza rudi hapa. Watu wa praise and worship, just come over here. Nataka tukaweze kumalizia in a good style. In a good style. Sharababararararamayan. Rikababush, sharababayan, tadadadadabush. Rabush, sharababush. I want to unite and to connect someone with Christ. I just want to connect someone with Christ. Tunapopatiwa hii chorus kidogo, just ile chorus powerful, just read us as I connect someone here with Christ.
Check, check.
In Jesus' mighty name.
Ifike kwako moyo uliopondeka, utamu kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, Ee Baba, maombi yangu yafike kwako.
Nataka uweke John 15 verse 4 as I connect someone with Christ. Before we remain connected, we must be in Christ. Lazima tuwe ndani ya Kristo. There is no way we can form the body of Christ and yet we are not in Christ. Tusome sisi wote. Remain in me and I will remain in you. For a branch cannot produce fruit if it is, and you cannot be fruitful unless you remain in me. Ambia mwenzako, remain connected in Christ. Uliza mwenzako, are you born again? Kwa kutokuwa wewe sio mwokovu, it means you are disconnected with Christ. You are disconnected with Christ. Please come. I want to connect you with Christ today. Come. It doesn't matter whether it was a disconnection. I will do a reconnection. I will restore you back to Christ. I will restore you back to Christ. Let us remain in Christ.
He is the true vine. Come, come as we continue with that song. Come. I can hear inside my heart.
Yafike kwako
There is someone. I rebuke the spirit of stubbornness. I rebuke the spirit of rebellion.
ye Baba,
Evil voices. I rebuke them in the name of Jesus. Be released. Be released.
haja yangu
Be released. In the name of Jesus. As we continue, just come over here. I want to connect you with Christ.
Baba,
Sharabarabos.
maombi yangu
Oh God, we thank you.
yafike kwako,
Kuja. Wewe hujaokoka, kuja.
moyo ulio
Kuja. Kuja. Don't remain disconnected with Christ. Don't remain.
kiu yangu,
Don't remain. Just rush here. Kuja hapa.
haja yangu
In the name of Jesus. Father, we thank you.
ifanane na
We give all the glory, Jesus. We give all the glory. In the name of Jesus. Holy Spirit, we thank you. We thank you, Holy Spirit.
kama wewe
Sharabarabarabarabosh. Rebabababos.
unifinyange, ye Baba, wakinitazama tazama, ye Baba, unifinyange, ye Baba, nifanye kama wewe unifinyange.
Thank you. Thank you. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, by the bowing of my knees, this is a sign that I have humbled myself before you. As a priest in the house, God, hear me. Hear my prayer today, because a prayer of a humble and a contrite spirit you never despise. God, I pray that you may unite this church. God, I pray that you may unite this church. Make us one. Make us one. God, make us one. Make us one. Oh God, make us one. Evil powers that brings division, now you are at danger. You are at danger point where you will not prevail on the power of God. Let the power of God locate you and damage you into pieces. In the name of Jesus. Father, let the spirit of tribalism have no place in this church. God, make us one. Make us one. Give us one agreement. Give us love to each other. Give us common purpose. God, give us one language for the glory and honor of your name. We thank you, Holy Spirit, for this we pray. In Jesus' mighty name, we do pray and give thanks. You may be seated. You may be seated. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you, Holy Spirit.
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza ye Baba, unaweza
Unaweza. Na Mungu kama wewe Bwana.
yeah. Oh.
Amen. Bwana asifiwe. Now Friday ijayo tuna mkesha mkubwa sana katika kanisa hili, na huu mkesha ni ya watu wote. Paulo alisema ya kwamba spiritual things can only be done or can only be spiritually discerned. Hatuwezi fanya mambo ya kiroho kwa njia ya mwili. Kwa hivyo kama Mkristiano alisemekana ataishi kwa sababu ya kufanya mambo ya kiroho, watu wa Mungu na kanisa la Mungu, wacheni tuombe. Friday tulihubiriwa na Bishop vizuri sana. Alisema kama maombi sio ya maana, Yesu hangeomba. Na ni kweli. Our example, our first example is our Master Jesus. Jesus was prayerful. He used to go for an overnight cases akiomba. Sasa kama Yesu aliomba, sisi ni nani? Kama sitaongoza kanisa kuomba, ni kanisa gani ninayeongoza? Kama kanisa la Yesu liliomba, hili letu ni nani ya kwamba tusiombe? Kwa hivyo mimi ningetaka muende muweke kwa mitandao, uite marafiki, just come, come, let us pray to. Wacheni tuombe, tuwe na mkesha wa maombi. Kujeni tu ile hii Friday ijayo. Kujeni tu, nitashukuru. Ni hivyo tu. Na kuna kitu kingine si kusikia vile mlisema. Si tumesema ni one language. Si tulisikia, si tumesema hivyo? Although ninaita Elder Miriam hapa atumalizie. I think niko na watu wawili tu ninataka wasungumze kidogo tu. Elder Miriam na pia akimaliza I think inafaa Mama Wambui naye Elder Miriam wakuje kidogo tu. Lakini kuna kitu ninataka niwafahamishe wageni kwa wenyeji. Tulipokuwa tunajenga hili.